Wa Kahatia, babu zenu walikomboa nchi yao na damu yao. Ni kweli si kweli? Nyinyi mtakubali Kasongo peke yake awanyanyase? Vile ndugu Riggy G amesema, sisi hatuogopi. Sasa kuna seneta moja akiongea ni kama Ruto ameongea, anaitwa kijana mdogo, anaitwa Aaron Cheruiyot. Nilikuwa naye kwa mazungumzo ya NADCO na niliona kama ni kijana mwenye busara kiasi, lakini juzi jana akasema madhubutu. Hebu mkono sema wadhubutu, wadhubutu, wadhubutu. Kwa hivyo tumekuja ili tuambie vijana wetu Gen Z na wale wazazi wao ambao hawajachukua kura tarehe 29, wiki moja kutoka sasa, leo si 22, IEBC inafungua wazi kuandikisha upya kura. Vijana wameanzisha #TukoKadi. Sema #TukoKadi. Vijana mko kadi? Hebu weka tuone kama mko kadi, kama mko kadi. Hiyo kura yenu mkichukua safari hii ni ukombozi. Safari hii Kasongo hataiba kura. Safari hii kuso wenu Kalonzo Musyoka na Kenya yote tumeungana kusema United mapema mwaka ujao. Lakini kwanza kura. Wangapi tena pamoja na Gen Z wako tayari kuchukua kura? Naona ndugu Riggy G, tutaanzisha mashindano, tutashindana. Kama makuso wakichukua kura nyingi safari hii, nyinyi mtasalimu amri, si namna hiyo? Mtasema kuso songe mbele, mtasema kazi ni Riggy G, songa mbele. Naona watu wa Ingo wamejitokeza, wao ni wengi, wakichukua kura safari hii tunataka Ruto ashindwe na zaidi ya milioni 5 za kura. Yeye anajigamba sema ataweza kutushinda. Atatushinda kutoka wapi? Atatoa kura wapi? Ikiwa Wakisii wameamua, Wameru wameamua, Waluhya wameamua, Makuso Wakamba wameamua, Mijikenda wameamua, hata Waria wameamua, atatoa wapi hizi kura? Kwa hivyo mimi nimekuja leo kutoa ilani kali. Wakicheza na Riggy G wajue Kenya haiwezi kuwa vile. Ile maandamano wataona itampeleka Ruto mpaka nyumbani mapema. Ni kweli si kweli? Wangapi wako tayari kujitoa twende maandamano? Maandamano. Na vile Riggy G amesema, tumesema kabla ya kesho kama waachilii Raphael Tuju, maandamano yanaanza kutoka Kisumu mpaka Nairobi kesho, kwa sababu huwezi kunyanyasa mtu kwa sababu ya mali yake. Kwa hivyo tunasema asanteni sana, tuko pamoja nanyi na watu hao IEBC tumewapatia final, final, final comment. Hatutaki wizi wa kura. Kwa hivyo kitu inaitwa Smartmatic ambayo ni kampuni ambayo hata Trump aliona ilimuibia kura kutoka Venezuela. Hiyo kampuni ambayo ilizaa kitu Raila alikuwa anaita vifaranga ya kompyuta. Safari hii tutakuwa tukipeperusha moja kwa moja, hatutaenda Bomas of Kenya, tutatangazia huko nyumbani na kabla ya asubuhi atakuwa ameshindwa. Asanteni sana Andoito. Andoito Moriega.
Moriega no mwiyumiririe ona ciathira kara no mwiyumicie, no mwiyumicie. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, tuko na kazi ni mwingine. Mnajua marehemu kijana Wamalwa yule alikuwa vice president wa Kibaki, si ndio? Si alisaidia Kibaki? Sasa tuko na ndugu yake Gimayu Maako. Gimayu Maako. Tuko with our cousin the Honorable Eugene Wamalwa.